Siku ya leo ikiwa siku ya mwisho. Jana tulikuwa tunaombea kanisa na tulikuwa tunaombea familia zetu, na najua ya kwamba tutaendelea hivyo na nguvu za Bwana zitakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Leo tunaombea mji huu Riverbank, tunaukabidhi mbele za Bwana kwa sababu Mungu alitutuma hapa ukiwa na kusudi, na kusudi la Mungu lazima litendeke, kwa sababu kanisa haliwezi likafunguliwa hapa bure. Kuna vile Mungu aliona kuna mioyo ambayo itakimbilia hapa na iweze kupona. Amen. Kwa hivyo tunaomba ili Mungu ajitukuze na hii mji, na mji wa Riverbank utampenda Mungu, kwa sababu kukiwa na watu ambao wanaomba lazima mji ukombolewe. Amen. Nitawaelekeza, kuna points ambazo nitawaelekeza za kuomba, na tukumbuke our theme is giving God first priority. Na kama tunampea Mungu first priority, even in this village lazima tumpatie Mungu first priority. Kwa hivyo tunaomba ni kwa sababu ya huu mji, tumpatie Mungu first priority, na ninajua ya kwamba tukiombea huu mji lazima mambo ibadilike, watu wampende Mungu, watu waokoke, waliotekwa nyara waachiliwe huru kwa nguvu na uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe. My title is Giving God First Priority in Our Village. Kwa hivyo this village ambayo ni ya Riverbank ndio tunaombea, kwa sababu tumeombea kanisa, tumeombea our family, na tuliomba wakati tulianza, tuliomba Mungu aturehemu na atusamehe dhambi, na ninajua ya kwamba Mungu atajitukuza nasi. Amen. Nataka tuangalie katika neno la Mungu kwa points ambazo nitawaelekeza ili tuingie katika maombi, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. In the book of Jonah 3, ni mji ambao ulikuwa umetenda uasi, lakini kupitia kunyenyekea Mungu akaweza kuukomboa. In the book of Jonah 3 verse 5. Verse 5 tufikishe 6. Tutaenda point to point, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Inasema ya kwamba tusome katika Yona 3 verse 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatakaza kufunga, wakajivika nguo za gunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Verse 6. Habari ikawafikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo ya gunia na kuketi katika majivu. Praise God. Okay, ni wakati Ninawi wakati walitenda dhambi, na neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma kuanzia 1 kuendelea mpaka 4, inasema ya kwamba wakati walitenda dhambi, Mungu alikasirika akiwa juu mbinguni kwa sababu ya uasi ambao ulikuwa katika huo mji. Na huo mji ulikuwa mkubwa, ukisoma chapter 1 ulikuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo Yona wakati alikuwa anaenda kupeleka unabii katika huo mji, alienda kama siku 3. Na nilikuwa ninafikiria mtu kutembea kwa siku 3 na unatembea na miguu, ni mji mkubwa. I think ni kama Nairobi nzima. Bwana asifiwe. Hiyo ni kufikiria kwangu. Kwa hivyo ili aende kuambia Mungu amekasirika kwa sababu ya dhambi ambazo wamefanya, na Mungu alikuwa anataka kumaliza Hiyo mji wa Nineve. Na Mungu wakati alituma Yona mahali pale, Biblia inasema ya kwamba wakati walisikia huo unabii, maandiko inasema ya kwamba walijinyenyekesha na wakavaa nguo za magunia wakaanza kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mji umefanya uasi, kitu ya kwanza Mungu huondoka. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Mungu hukasirika. Jambo la tatu, Mungu huwamaliza. Praise God. Na kwa sababu tunaombea hii mji, huu mji wa Riverbank, kuna dhambi zimetendeka, kuna uasi umefanyika, kuna mambo imemkasirisha Mungu, na ndiposa tuko mahali hapa ili tuweze kutubu hizo dhambi. Bwana asifiwe. Kama vile Nineve walitubu dhambi, Mungu akasikia kilio chao. Wakati alisikia kilio chao, akawa na huruma na Mungu akauokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo point number one inasema, point number one ni believe God's word. Wakati wali believe the words zile zilitoka katika kinywa cha Yona, waliziamini hiyo unabii na wakajinyenyekesha, wakatubu dhambi. Bwana asifiwe. Hata nasi sisi ndio tumesimamia katika mji huu wa Riverbank, zile dhambi zimetendeka kwa sababu kuna mambo mengi, watu hawaendi kanisa, watu hawachukulii Mungu na uzito. Sisi tukitubu kama K.A.G Baraka, kwa sababu tunajua kile Mungu ameachilia, kuna mambo Mungu ataiondoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imagine mji mzima, na nilikuwa ninaomba Mungu, si hata Kenya kukue hivyo. Mji mzima mfalme anavaa nguo za magunia, wanaanza kutubu ni kwa sababu ya kumwasi Mungu. Juu Mungu alikuwa amekasirika. Walisikia unabii, wakatii Mungu, wakajinyenyekesha, wakaanza kutubu hizo dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ni kuonyeshana Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu anaweza hata ukifanya dhambi anaweza kukusamehe wakati utajinyenyekesha chini ya miguu yake na utubu, Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati walisikia hiyo sauti, wakajinyenyekesha, wakatubu dhambi, Mungu alirehemu mji wao. Bwana asifiwe. Point number 2, obey God's instruction. Wali obey God's instruction. Praise God. Na kwa sababu ya time utaenda utasoma Yona 3 yote. Wali obey instruction za Mungu. Kwa hivyo wakati tuna obey the instruction zile Mungu ameachilia, kuna kusamehewa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, humble yourself before God. Wali humble, walinyenyekea wao wenyewe. Bwana asifiwe. Walinyenyekea wao wenyewe ni kwa sababu ya Mungu. They humble their self before God. Kwa hivyo walijinyenyekesha ni kwa ajili ya Mungu. Wakati wote tunaponyenyekea, wakati wote tunaponyenyekea chini ya Mungu, ya miguu ya Mungu, Mungu hubadilisha anga, anabadilisha vile alikuwa amepanga. Wakati wote tutakaponyenyekea na tukiona dhambi zetu tunyenyekee mbele za Bwana, Mungu anaondoa hizo dhambi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa huruma. Bwana asifiwe. Jambo la hilo lingine, pray and fellowship together. Wakati waliomba kwa pamoja, Mungu alisikia kilio chao na akaweza kuokoa mji wao. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo tukiomba kwa pamoja hivyo tumeungana, tuombe kwa pamoja, Mungu ataokoa mji huu wa Riverbank. Amen. Kuna watu wengi wako katika manyumba, wengine wanafungua biashara on Sunday, wengine hawabebi mambo ya Mungu na uzito. Kumekuwa na two gods, hata kazi ukiwekelea maanani ni kamungu, ni kamiungu. Bwana asifiwe. Praise God. Na mchana wakati nilikuwa ninaomba, Mungu alikuwa ananifunulia Kwa sababu kuna mambo mengi nataka tufanye siku ya leo. Amen. Nataka tuombe kwa ajili ya huu mji. Tuikabidhi mbele za Bwana. Tunyenyekee kama vile Ninawi walijinyenyekesha wakati walipelekewa ujumbe, walijinyenyekesha mbele za Bwana, wakavaa nguo za magunia, wakamlilia Bwana. Imagine Biblia inasema ya kwamba mpaka punda, mpaka watoto, mpaka chochote kilicho katika huo mji, hakuna kitu kilikula for 3 days. Walinyenyekeshwa, walijinyenyekesha mbele za Bwana ili Mungu aweze kuwaokoa. Bwana asifiwe. Hata nasi kwa hizo siku kutoka Tuesday mpaka siku ya leo, kwa sababu tumekuja hapa kutubu na kulilia Mungu, Mungu ataokoa huu mji, na wale wataokoka wataokoka, wale ambao hawamjui Mungu watamjua Mungu, kwa sababu tumesimama katika pengo. Bwana asifiwe. Nataka tusimame kwa sababu tuko katika maombi. Tumuite Mungu. Kuna dhambi zimetendeka, dhambi za uasi, dhambi ambazo ni za kuzoea. Unakuta watu wamezoea, hata wachungaji wanaongea mabaya. Tubu hizo dhambi ili nguvu za Mungu ziweze kushuka katika huu mji na Mungu aweze kuokoa na aweze kurestore katika kanisa la Mungu. Lazima tulilie Mungu ili Bwana ajitukuze na ajionyeshane. Si tusimame mbele za Bwana, tusimameni. Nataka ujipeleke mbele za Bwana, ambia Bwana, tunakuja mbele zako. Wakati sauti ya Mungu ilishuka kutoka kinywa cha Noa, cha Jona, Biblia inasema ya kwamba wakati walifikiwa na huo ujumbe, wakati walitubu, Mungu alisikia sauti. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kutubu. Kwanza tubu zile dhambi zote za hii mji, tubu hizo dhambi. Kuna mambo machafu inatendeka katika huu mji. Anza kutubu, anza kutubu, anza kutubu, anza kutubu, tubu dhambi za area hii ya Riverbank. Kuna watu Mungu anataka kuwaokoa, si tubu hizo dhambi. Wakati walisikia sauti ya Mungu, walitii na wakajinyenyekesha mbele za Bwana. Sisi ndio tumesikia sauti ya Mungu, tukijinyenyekesha, Mungu anaweza okoa hii area. Mungu anaweza okoa Kayole. Mungu anaweza okoa hata Tasia. Mungu anaweza okoa hata Pipeline. Mungu anaweza okoa hata popote katika nchi ya Kenya, kwa sababu ya maombi ambayo itaombwa mahali hapa. Tubu hizo dhambi, Ili huu mji uweze kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Sharababosaka. Tunaomba mbingu liwe wazi, maroho yote ya kupinga maombi Baba, katika jina la Yesu, maroho yote ambayo inapinga Baba, katika jina la Yesu, naitangazia jioni ya leo, maombi ya siku ya leo haitapingwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mbingu liwe wazi Baba, tunaomba mbingu liwe wazi, ufalme wako na ushuke katika jina la Yesu Kristo. Wakati walisikia na wakatubu, Mungu alijawa na huruma, akawahurumia, akasema hatamaliza huo mji. Hata nasi tukinyenyekea mbele za Bwana, Mungu ataokoa huu mji. Wakati mji una uasi, umasikini ndio unakuwanga mwingi. Wakati mji umejaa dhambi, wivu ndio unakuwanga mwingi. Wakati mji ambao uko na uasi, uchawi ndio unakuwanga mwingi. Lakini jioni ya leo tumekuja kutangaza ya kwamba Riverbank belong to God. Mapepo yote ambayo imeshika anga ya Riverbank Na sisi ndio